Ndoa ime taratibu zake ambazo sheria za Kiislamu imeziweka. Kijana wa Kiislamu ili aweze kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka vigezo. Ya ma'shara shabab man istataa minkumul baa falyatazawwaj, enyi vijana, mtu ambaye ana uwezo miongoni mwenu aoe. Maulama wakazungumzia vigezo ni nini? Cha kwanza, awe na source of income, awe na ajira yake, awe na kazi yake ambaye inaweza ikamtosheleza yeye na ikamtosheleza na mke wake, kwa maana nyingine na sehemu ya kuishi vile vile. Uwezo mwingine ni wa afya, na siwe kama ni kijana wa kiume ambaye hana uwezo mathalan, ana maradhi ambaye anamsababisha kwamba ashindwe kufanya tendo la ndoa, huyu haruhusiwi kuoa, sababu huwezi kuoa mwanamke mkakaa mnaangaliana. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kawaida mwanamke huwa anaolewa kwa moja kati ya sifa nne. Kwanza, uzuri wake; pili, mali yake; tatu, nasaba yake; ya nne, dini yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhfar bidhati din taribat yadak, muoe mwenye dini, mikono yako itakuwa imeokoka. Kuoa katika Uislamu kumeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba unataka kuoa, tafuta mwanamke mwenye dini. Akiwa na dini na ni mzuri, alhamdulillah. Akiwa na dini na mzuri na nasaba nzuri, alhamdulillah, mara tatu. Sawa, lakini kigezo cha kwanza ni dini. Utaijuaje dini? Si kwa sababu kavaa hijabu, kavaa niqabu, la, hiyo sio dini. Hivyo ni viashiria vya dini. Dini ni akhlaq, dini ni maadili. Utajuaje maadili yake? Inatakiwa kuchunguza kwa watu wanaomfahamu. Unachukua muda kutaka kujua na maadili yakoje. Generation yako yote inaharibikiwa kwa sababu ulifanya uselfish. Ulimpenda binti kwa sababu mrefu, ana figa ya 8, juu akitembea kama twiga. Wewe ulichagua kwa ajili ya kukidhi matamanio, selfish. Wewe unapochagua, chagua mama wa watoto wako utakayezeeka naye, atakaelea watoto wako. Siku moja baba mmoja amekwenda kwa Umar ibn Khattab, anamshtakia, ya Amir al-Mu'minin, mtoto wangu hana adabu, hana heshima, ananijibu kijeuri, anisikilizi, ya hivi na hivi na hivi. Umar akasema mlete hapa. Umar alikuwa mkali. Anambia, wewe kijana vipi, mbona umheshimu baba yako? Mashtaka yote hayo dhidi yako wewe. Kijana katulia, akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, je, katika Uislamu yani wazazi tu ndo wana haki, watoto hawana haki kwa wazazi wao? Umar akasema bala, nyinyi watoto mna haki vile vile. Sema haki gani? Mathalan haki gani? Akamwambia haki ya watoto kwa wazazi wao kwamba baba yake amtafutie kwanza, kabla hajamzaa amtafutie mama yake, yani amtafutie mama mzuri wa kumlea. Hiyo ni haki ya mtoto kabla hajazaliwa. Haki ya pili, ampe jina zuri. Haki ya tatu, amfundishe kuandika na Qur'an. Mtoto akasema, Amir al-Mu'minin, zote tatu mzee hajanifanyia. Mama yangu mimi majusi alikuwa kilabuni kule, wameelewana huko, wamechukuana huko, hajui chochote, hana tabia nzuri manake mama akachukuliwa kilabuni. Pili, kanipa jina anaita Juhrana. Juhrana yule mdudu anasukuma kinyesi na miguu ya nyuma. Hilo ndio jina langu, likitajwa mbele za watu nataka niingie chini ya meza, manake jina la ovyo kabisa. Alafu sijui kuandika wala hiyo Qur'ani sijasomeshwa. Omar akamrudia yule mzee akamwambia, wewe umevunja haki za mtoto wako tangu siku nyingi, alafu leo unakuja kushtaki mimi kwamba nakuvunjia haki yako. Kwa hiyo kuoa sio swala la kiselfish, ni swala la kuangalia mama wa watoto wako atakuwa ni mtu mwenye sifa gani.